Tourism in Africa.
Na kufuatia utabiri wa idara ya utabiri wa hali ya anga, mvua nyingi inanyesha sana humu nchini. Shirika moja kaunti ya Kisumu limeanza kutoa mafunzo pamoja na kuandaa watu wanaoishi katika maeneo ambayo hushuhudia mafuriko kuhusu jinsi ya kukabiliana na athari za mvua kubwa. Shirika hilo pia litakusanya data ambayo itasaidia washikadau kama vile kaunti ya Kisumu pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu kuhusu jinsi ya kuwasaidia waathiriwa wakati wa majanga. Mafunzo haya yatatolewa Homa Bay, Siaya, Kisumu na vile vile Migori.
We are beginning one of the major series in the Nyanza region, whereby we intend to engage and dialogue with the community and other key stakeholders to ensure that we have information, and again we want to also gauge the level of preparedness towards any eventuality, which of course we do not long for. But ideally, as community members, our desire is to ensure that our people are not going to lose any livelihood or any property, so that the losses are mitigated and it's not adverse as before. And again, the other bit is also to get to hear from the county governments and other stakeholders such as Red Cross, what is it that they have put in place so that the community members are aware and they know which decision to make or even where to move, because we all know that when disasters strike, people are normally displaced.